Taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh.
Zilianza kusambaa taarifa kuhusu uwepo wa mafuriko katika vijiji vya Jorodom, Ganana, Kateshi, Dumbeta, Gendabi, Sarinyandu, Arukushai na Sebasi vilivyopo katika halmashauri ya wilaya Hanang mkoani Manyara. Kadri muda ulivyokwenda ndivyo habari hizi mbaya za kuumiza na kusikitisha zilivyozagaa na kuenea maeneo mbalimbali nchini, huku zikianza kuzua hofu, huzuni na taharuki kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopo maeneo mbalimbali kwa kuhofia usalama wa ndugu zao waliopo Hanang. Naam, nakumbuka vema wakati taarifa za tukio hili zinatokea, Bi Mkubwa tayari ulikuwa nje ya ardhi ya Tanzania huko Dubai kushiriki mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, ambapo zaidi ya washiriki 70,000 kutoka mataifa zaidi ya 160 ulimwenguni uliungana nayo, huku wewe ukiongoza ujumbe wa Tanzania.
To the United Republic of Tanzania, despite of our minimum emission contribution, we are doing.
Kama rais, amiri jeshi mkuu na mfariji mkuu wa taifa hili, mara baada ya kupata taarifa hizi zenye kuchoma nafsi na kuacha makovu mioyoni mwetu, ukazungumza na Watanzania ukiwa Dubai kuhusu haya maafa yaliyojitokeza kwa kutoa pole na maagizo kwa Wizara ya Afya, vyombo vya ulinzi na usalama, Wizara ya Madini na wizara inayoshughulikia masuala ya maafa, zote ziwepo Hanang. Hii yote ni kuchukua hatua za haraka. Hii ni kwa sababu unawajali wananchi wako.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka.
Miongoni mwa hatua za awali zilizochukuliwa na Wizara ya Afya ni kuratibu upatikanaji wa timu za madaktari kwa ajili ya kuongeza nguvu katika hospitali zilizopo katika mkoa wa Manyara ili kuweza kutoa huduma bora na kwa haraka zaidi kwa majeruhi, ambapo madaktari kutoka katika mikoa ya Arusha, Dodoma na Singida walifanikisha zoezi hilo. Bado timu ya mawaziri, vikosi vya uokoaji, watoa huduma na misaada ya maafa wakawa mbele kuhakikisha ndugu zetu, wananchi wenzetu wanapata msaada wa uokoaji na matibabu. Tarehe 4 Disemba, Mheshimiwa Rais ukatoa maagizo kwa ofisi ya Waziri Mkuu kupitia idara ya uratibu wa shughuli za maafa na serikali ya mkoa kuhakikisha inagharamia mazishi ya wote waliopoteza maisha kufuatia mafuriko haya, lakini pia serikali igharamie matibabu ya majeruhi wote, pia iwape makazi ya muda wote waliopoteza makazi yao, lakini vitengo na taasisi zote za serikali zinazohusiana na maafa kuwepo eneo la tukio na kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha hali inarejea kawaida. Lakini umeagiza pia kufanyika kwa tathmini kuhusiana na maafa haya, huku ukiwasisitiza wananchi kuendelea kuwaweka katika dua na maombi wote walioathirika na maafa haya. Kwa kuonesha nia yako ya dhati na mapenzi kwa Watanzania, umeamua kufupisha ziara yako ya nchini Dubai ya kushiriki mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi pamoja na vikao na mikutano mingine ambayo ilikuwa inaendelea kando ya mkutano wa COP28.
To the United Republic of Tanzania, despite of our minimum emission contribution, we are doing.
Hapa umesimama sio tu kama rais wa nchi, bali kama mama, mama ambaye yupo tayari kuacha lolote na chochote kwa yeyote kwa ajili ya usalama wa watoto wake. Hatusemi kwamba kufanya haya uliyoyafanya atafuta maumivu mioyoni mwa waathirika, hapana. Lakini hapa tukubaliane kusema kwamba kulia ukiwa umepewa bega la kuegemea kidogo inaleta ahueni kwa mliaji kuliko kulia ukiwa mwenyewe unagalagala bila kupata bega wala leso ya kufutia machozi. Kwa hiki ulichokifanya Bi Mkubwa, umetoa bega la kuegemea, lakini pia umetoa leso na umewafuta machozi wananchi hawa ambao wanapitia kila aina ya maumivu kutokana na janga hili la kukumbukwa kwa namna mbaya pekee. Hawa wananchi zaidi ya 5600 walioathiriwa na dhoruba hii, huku wakipoteza makazi yao takriban 1150, huku wengine wakiwa wanapatiwa matibabu kwa gharama za serikali kwa maagizo yako Mheshimiwa Rais. Unadhani wanapoona na kusikia taarifa Hizi unawajaza kiasi gani cha faraja kwenye mioyo yao, hasa kwa wakati huu ambao hata asali kwao hawawezi kusikia ladha yake ya utamu. Sawa, tunakushukuru huku tukiendelea kuwaombea marehemu wote wapumzike kwa amani. Mungu awape nguvu na afya imara na uponyaji wa haraka majeruhi wanaopatiwa matibabu, lakini awape pia nguvu na moyo wa subira ndugu, jamaa na Watanzania wote kwa ujumla katika kipindi hiki kigumu. Hilinalolitapita.